Lakini pia uchumi wetu umekuwa ukiamuliwa na nafasi yetu ya kijiografia. Na katika hili nitazungumza kirefu kidogo kwamba sisi ni nchi ambayo tuna, Benki ya Dunia wanasema ni moja ya international gateways. Tunapakana na nchi nyingi ambazo hazina bandari, na kwa kupakana na nchi nyingi ambazo hazina bandari ni nafasi ambayo tunapaswa kuitumia kiuchumi. Kwa moja ya changamoto, moja ya assignment ambayo tunayo kama nchi ni kuibadilisha nafasi yetu ya kijiografia kuwa nafasi ya kiuchumi. Namna gani ya kuconvert geographical advantage to economic advantage. Katika hilo, kwa takriban miaka 30 tangu awamu ya tatu, ya nne, ya tano na sasa ya sita, kumekuwa na investment kubwa sana kwenye miundombinu. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunafaidika na nafasi hiyo ya kijiografia. Tunabadilisha nafasi ya kijiografia kuwa nafasi ya kiuchumi. Katika hiyo kuna mitaji kiasi kikubwa kimewekezwa hapo kwenye kufanya utanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, ambapo karibuni asilimia 40 ya mapato yetu yanatoka kwenye bandari hiyo, ya kufanya ujenzi mkubwa wa barabara na madaraja. Kwenye miaka minne peke yake barabara za changarawe zilijengwa kutoka kilomita 24,000 mpaka 44,000, close to double. Ni barabara za lami zimetoka kilomita 13,200 mpaka 15,300, zaidi ya kilomita 2,000. Nchi hii katika eneo hilo changamoto yake ni kwamba ni nchi kubwa sana, ni karibuni, sio karibuni, ni zaidi ya nusu ya Afrika Mashariki yote. Ni jumla ya Kenya, weke na Uganda, weke na Rwanda, weke na Burundi, ndio ikaribia Tanzania kwa ukubwa wake. Kwa hiyo unapojenga miundombinu unaweza ukaona kwa nini najenga simalize, lakini walau tumefika mbali katika ujenzi wa miundombinu hiyo ya usafiri